Kama ulivyo taratibu na desturi ya chaneli yetu, hatupoi hatuboi ndo msemo ambao unajulikana sana huko kwa washikadau. Naitwa Careen Steve ambaye napatikana kwa simu namba 0621316026. Mimi ndo ambaye nakusimulia mkasa huu ambao unakwenda kwa jina la Mwamba. Nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, fanya hivi, subscribe alafu bonyeza alama ya kengele, utanishukuru baadaye. Moja kwa moja tuende kwenye simulizi yetu, kwa maana leo sitaki kuwa mwingi wa maneno, si unajua tena wanakwambia hivi, maneno mengi huwa yanatoa ladha ya kile ambacho kila mmoja anakuwa anakisubiri kwa hamu. Huyu hapa Mwamba, tuende tukapate kufahamu kwa nini Mwamba na kuna nini kwenye Mwamba. Ilikuwa jioni mida ya saa 12, nilikuwa natokea kazini kuelekea nyumbani kwangu. Jirani na getini kwangu nilimkuta mama mtu mzima akiwa na binti zake wawili. Walikuwa wamejichokea sana, walikuwa na mafurushi yao ya nguo maskini, walionekana kabisa ni watu wenye matatizo makubwa. Yule mama alikuwa katandika kitenge kimvulini, kajilaza kichwani, aliegemea furushi lake la nguo na pembeni yake alijilaza binti yake. Walikuwa wamesinzia, lakini binti mmoja alikuwa yuko macho, yeye alikaa huku akiwa kashika tama. Baada ya kufika getini kwangu, nilipiga honi ya gari ili mfanyakazi wangu aje kunifungulia geti. Honi ile ilimshtua sana yule binti aliyekuwa macho. Aliinuka haraka akaanza kunifuata pale getini kwangu, lakini kabla hajafika alidondoka chini akawa amelala pale pale. Nilishuka kwenye gari langu haraka nikamkimbilia yule binti na nilimnyanyua pale chini. Machozi yalianza kumtoka. Nilimwangalia kwa makini huku nikijiuliza, kwani hawa ni kina nani? Au ni ndugu zangu, lakini mbona sijawahi kuwaona? Nilimtazama yule binti kwa umakini huku nikiwa nimemshikilia, ni kama vile hakuwa na nguvu mwilini mwake. Nilijiuliza maswali mengi sana. Huyu binti ni nani? Mbona wamekuja kukaa katika eneo langu? Nilitazama kulia na kushoto, sikuona mtu mwingine. Ghafla nikajikuta katika dimbwi la mawazo. Niliguswa begani mwangu na nilipogeuka nilikutana yule binti mwingine ambaye alikuwa akajilaza pale chini. Kaka samani. Bila samani, huyu ni dada yangu, amepata homa kali sana, ni kutokana na kung'atwa na mbu usiku mzima, ndio maana yuko hivyo, hana nguvu mwili wake. Alinielezea yule binti huku akiwa anabubujikwa na machozi machoni mwake. Kwani nyie ni kina nani? Nilimuuliza. Mimi naitwa Piela, dadangu anaitwa Magi, yule pale ni mama yetu mzazi. Mnanifahamu mimi? Hapana kaka, si tumejipumzisha tu hapa baada ya kuchoka kutokana na safari ndefu tuliofika huku. Mama yetu alishindwa kuendelea kutembea na dada yangu alizidiwa, alianza kulalamika maumivu makali ya kichwa. Alisema nikahisi baridi pia na njaa iliwazidia. Kiukweli ilibidi tujilaze hapa tu, hatukuwa na namna. Kwani mmetoka wapi? Si tumefukuzwa katika nyumba yetu mwezi mmoja uliopita baada ya baba yetu mzazi kufariki. Ndugu zake walitunyang'anya kila kitu na kutufukuza katika nyumba yetu. Tumekuwa tunatangatanga mtaani tu, hatuna pa kukaa kwa sasa. Poleni sana. Nilimpigia simu Aisha, binti yangu wa kazi. Nilimwomba nifungulie geti then aje awasaidie kubeba mizigo akina Piela ili tu niwahifadhi kwa muda hadi pale watakapopata sehemu ya kukaa. Samani kijana wangu, naomba utusamehe kwa usumbufu, lakini kiukweli tuna shida kubwa sana. Naomba utusaidie, msaidie binti yangu Magi, ananifia mikononi jamani. Aliongea mama yao na kina Magi huku akiwa anatokwa na machozi mengi. Mama, shikamoo. Marahaba mwanangu. Usilie mama, usilie mamangu, nitawasaidia hadi pale mtakapopata sehemu ya kukaa. Asante sana mwanangu, Mwenyezi Mungu akuzidishie. Hapana mama, usinipigie magoti mamangu, usifanye hivyo. Nilimnyanyua mama kwa mkono mmoja huku mkono mwingine nikiwa nimemshika Magi ili kumzuia asidondoke tena. Kaka, shikamoo. Marahaba Aisha, umeshindaje? Sijambo kaka. Wasaidie wageni mizigo yao, waingizie ndani tafadhali. Sawa kaka. Aisha aliwasaidia kubeba mizigo yao akawaingizia ndani. Mimi nilimbeba Magi nikamweka kwenye gari langu, alikuwa hajitambui kabisa.
Niliwaza kumpeleka ndani lakini nafsi ilisita. Nilimwambia Aisha ahudumie Piela na mama yake. Mimi niliamua kumpeleka Magi hospitali. Nilifika nje katika parking ya hospitali, niliegesha gari langu na haraka niliteremka chini. Nilifungua mlango wa siti ya nyuma, nilimbeba Magi ambaye alikuwa anapumua kwa tabu sana. Alizidi kupoteza nguvu na uwezo wa kupumua vizuri. Haraka madaktari walimpokea Magi na aliingizwa katika chumba cha emergency room. Nilichukuliwa maelezo kwa kuwa mimi ndo nilimpeleka hospitalini hapo. Samahani, jina lako nani? Aliniuliza daktari. Naitwa Brian. Mgonjwa wako tatizo gani? Ops, up, up. Kijana, toa maelezo haraka tujue namna ya kumsaidia mgonjwa. Ana hali mbaya sana, ukichelewa kidogo tu utampoteza. Dokta, kiukweli ni kwamba yani sijui hata nikuelezee vipi. Yani huyu mgonjwa yani dokta, nimechanganyikiwa ujue. Umechanganyikiwa? Sakati yenu mgonjwa ni upi? Yani daktari, nashindwa kueleza juu ya ugonjwa wa Magi, yani simfahamu kabisa. Humfahamu dokta huyu mgonjwa yani? Daktari, mgonjwa aliyeletwa sasa hivi amepoteza fahamu, tunajaribu kubusi mapigo yake ya moyo lakini imeshindikana. Alikuwa ni nesi aliyeleta ripoti juu ya hali ya Magi. Amefanyaje eti? Niliuliza kwa mshangao huku machozi yakiwa yananitoka. Unamaanisha Magi ndo kapoteza fahamu? Sikujibiwa kitu. Dokta na nesi waliongozana huku wakikimbia kuelekea katika chumba alichokuwepo Magi. Haraka walimtoa huku akiwa kafunikwa mwili wake, alipelekwa ICU. Madaktari walianza kuhaha huku na kule, nilijikuta nalia tu. Nilijiinamia nikakaa chini sakafuni hospitalini hapo huku machozi yakinitoka bila breki. Moyo wangu ulikuwa unauma sana, sijui ni kwa nini nilikuwa napitia ile hali kwa mtu ambaye hata simfahamu, ndo kwanza leo tumekutana. Niliinuka nikaanza kutembea huku na kule. Lilinijia wazo kichwani kwangu, nitafute sehemu tulivu nifanye maombi kwa ajili ya Magi. Nilizunguka nyuma ya hospitali, palikuwa kimya sana. Nilipiga goti langu, nilianza kusali. Nilimwomba Mungu amponye Magi. Yalikuwa ni maajabu, hata kwangu mimi mwenyewe sijawahi kuwa katika hali ile. Nilijishangaa, lakini katika hali ile moyo wangu ulizidi kunisukuma kufanya vile. Nilisali sana hadi saa 2 tena usiku. Niliamua kurudi kwenye viti vya wagonjwa. Dokta aliniambia mgonjwa wangu hana damu mwilini, nitafute mtu wa kumtolea damu. Nilijikuta naropoka tu, mimi hapa nitatoa. Nilimfuata daktari hadi katika chumba cha vipimo. Nilichukuliwa baadhi ya vipimo na baada ya muda nilitolewa damu mwilini kwangu kwa ajili ya Magi. Niliomba kumuona lakini sikuruhusiwa, ila daktari aliniomba tu kama kuna uwezekano wa kupata chakula na matunda basi viletwe kwa ajili ya Magi. Nilimpigia rafiki yangu simu nikamwomba nichukulie chakula pamoja na matunda nilete hospitali, na baada ya muda Rich alifika akiwa na chakula pamoja na matunda. Dokta alituruhusu kuingia kumwona mgonjwa. Niliongozana pamoja na Rich. Oya Brian, nani anaumwa? Rich, ni binti mmoja hivi hata simfahamu. Humfahamu kivipi mshikaji wangu? Si uniweke wazi tu kama ni shemeji yangu unanificha nini mwana? Rich, kuwa mwelewa basi, nimekwambia simfahamu. Du, mtu unamficha mkeo kama utumbo. Mwanangu, maisha gani hayo unaishi? Hata mke wangu Richi, tusifike huko. Nishakwambia mahusiano kwa sasa sitaki. Eti mke wangu. Tulifika kwenye chumba alichokuwepo Magi na baada ya kuongezewa damu angalau alipata uwezo wa kuyafungua macho yake, japokuwa alikuwa katika hali mbaya, bado alikuwa akihisi njaa sana. Haraka nilinawa mikono yangu na niliandaa chakula nikaanza kumlisha Magi. Yaani sijui nilikutwa na nini eti. Pole sana Magi, hatimaye Mwenyezi Mungu kasikia kilio changu. Nilimwambia Magi huku nikiwa naendelea kumlisha chakula. Aliniambia tu asante sana. Niite Brian tafadhali. Asante sana Brian, nakushukuru sana. Ni sawa Magi, naomba ule upate nguvu mwilini. Lakini mamangu yuko wapi? Magi alianza kulia. Usilie Magi, mama pamoja na Piela wako katika sehemu salama. Wacha wapumzike, kisha mapema watakuja kukuona. Wako wapi wao? Wako nyumbani kwangu. Ah, okay, asante Mungu. Asante pia kaka Brian, Mwenyezi Mungu akubariki sana. Nilimaliza kumlisha Magi nikampigia simu Aisha kumjulia hali. Yaani kaka, Piela na mamake wameshindwa hata kupumzika, wana wasiwasi kuhusu hali ya Magi.
Okay, wape simu ongee naye. Piela na mama yake walimjulia hali Magi. Baada ya hapo walinishukuru sana. Niliwaomba wapumzike pia wasiwe na shaka juu ya Magi, hata kuwa na shida yoyote. Niliwaahidi kesho nitaenda kuwachukua ili waende kumwona Magi hospitalini. Nilimshukuru pia Richi kwa msaada wake wa chakula. Nilimrudishia pesa aliyoilipa chakula, lakini alikataa. Hapana Brian, umenisaidia vingi sana rafiki yangu. Wacha na mimi nikufai kwa kipindi hiki. Alikesha na mimi hospitali hadi kesho yake asubuhi. Aliniaga akaondoka na mimi nilielekea nyumbani kwangu. Nilijiandaa. Baada ya hapo niliwapeleka Piela na mama yake wakaenda kumuona Magi. Baada ya siku 7 Magi aliruhusiwa kutoka hospitali. Nilimpeleka nyumbani kwangu, niliwaomba waendelee kukaa kwangu hadi pale watakapopata sehemu nyingine ya kukaa. Kiukweli maisha yaliendelea, lakini kila nilipomwona Magi moyo wangu ulikuwa unaridhika sana. Siku moja usiku Magi alinigongea mlango wa chumbani kwangu. Ilikuwa ni mida ya saa 2 mbili hivi. Baada ya kutoka kazini, niliingia chumbani kwangu kupumzika, na kwenye hiyo mida nilisikia ni kama mtu anagonga mlango. Nilipofungua nilimkuta Magi. Magi, karibu sana. B. Alikuwa akipenda kuniita B, kifupi cha Brian. Nimekuja kukuambia chakula tayari. Aliongea Magi huku akiwa anabinyabinya kwenye vidole vyake. Nilijikuta nimemgusa Magi mkononi mwake. Nilimshika mikono yake alafu nikabakia tu namtazama usoni. Sijui ni nini kilichokuwa kinanitokea, lakini yote ni kutokana na msukumo wa moyo wangu. Magi, uko sawa? Nilimuuliza huku nikiwa naipapasa mikono yake. Aliniangalia kisha akaangalia pembeni kwa aibu. Niko sawa Bi, lakini kama umechoka naweza kukuletea chakula chumbani kwako ukiwa unaendelea kupumzika. Nitakufanyia chochote Bi, kulipa wema wako ulichonitendea mimi na familia yangu. Magi, mimi sihitaji malipo kutoka kwenu. Nimewasaidia kwa sababu mlihitaji msaada. Moyo wangu ulianza kuvutiwa na kuwasaidia tu. Ila ukweli ni kwamba moyo wangu ulikuwa unavutiwa sana na yule binti. Nilijikuta natamani kuwa karibu naye muda wote. Magi, wewe umeshakula? Hapana Bi, bado sijakula. Basi kachukua chakula chako na cha kwangu ulete juu, tulie huko. Sawa. Aliniaga, lakini nilijikuta nashindwa kabisa kuiacha mikono yake. Magi na ku Kabla sijamaliza ilisikika sauti ya Aisha. Nilimwachia Magi kwa haraka, tukabaki tumesimama. Samahani boss, chakula kiko tayari, aliniambia Aisha huku akiwa ananiangalia, lakini aliangalia pembeni. Ye ni mtu mzima, kwa lile pozi nahisi alihisi kitu. Sawa Aisha, utampatia Magi chakula changu, ataniletea. Kuna kazi kidogo nafanya huku, siwezi kushuka chini. Sawa bosi. Magi aliongozana na Aisha. Nilirudi chumbani kwangu, nikarudisha mlango, nilienda kutazama kwenye kioo huku nikijiuliza, kwani nini kimenikuta? Mbona sikuwa hivyo kabla? Baadaye mlango uligongwa, nikakaribisha na alikuwa Magi amebebea sinia la chakula. Nikuletee huko chumbani au niweke sitting room? Weka sitting room, nakuja. Niliona kukaa kwenye chumba changu haitoleta picha nzuri. Sikutaka kabisa wahisi kama vile nawatumikisha kwa sababu tu ya msaada ambao nilikuwa nimewapatia. Nilitoka na kuelekea sitting room. Nilimkuta Magi ameshapanga chakula mezani. Alinikaribisha, tulinawa mikono na aliombea chakula, tulianza kula. Da! The way alivyokuwa anakula, niliishia tu kumtazama kwa kuibia. Magi ni mwanamke mwenye aibu sana. Alikuwa anakula huku macho yake yote anayakwepesha tu. Hakutaka kunitazama kabisa. Mbona unaniogopa? Be free, alafu unanionea aibu eh? Hapana Bi, niko okay wala hata siogopi. Niko hivyo tu. Tulimaliza kula na alianza kuondoa vyombo. Nilijikuta tu nimemgusa tena mikono yake. Yaani kila nilipomgusa nilipata hisia za ajabu sana. Baada ya kumgusa alinitazama usoni mwangu. Oh, sorry Magi, naomba nikusaidie kutoa vyombo, pumzika tu hapo. Lakini mimi naweza kufanya peke yangu. Hapana, weka hapa upumzike. Mimi nitavikusanya vyombo alafu Aisha atakuja kuvichukua. Nilimaliza kuvikusanya vyombo nikamwita Aisha akaja kuvichukua. Nilikaa kwenye kiti nikachukua remote ya TV. Niliwasha TV nikaweka channel ya nyimbo za taarabu. Niliweka sauti ya chini pia.
Magi, tunaweza kuongea? Bila shaka Bi, unaruhusiwa. Kuna vitu kidogo nahitaji kuongea, utaniruhusu kukaa pembeni yako? Hakuna shida Bi, karibu kae. Wow, asante. Unizoee basi, mbona ni kama vile hauko free. Ah, niko hivyo tu. Mag, naomba tufahamiane hata kwa ufupi tu. Sawa? Sawa. Mimi naitwa Magi, ni mzaliwa wa kwanza kwenye familia yetu. Kwetu tumezaliwa wawili tu, mimi na mdogo wangu Piela. Katika familia yetu hatukuwa na uwezo wa juu sana kimaisha, lakini angalau baba yetu alijenga nyumba kubwa tu ya kututosha sisi. Alimfungulia mama yetu biashara na walisaidizana katika kutusomesha sisi, lakini ndoto zetu ziliishia njiani baada ya baba yetu kufariki mwezi mmoja uliopita. Nini kilimpata baba yenu kilichopelekea yeye kupoteza uhai wake? Babangu alikuwa na ugonjwa wa sickle cell, ulikuwa unampeleka vibaya sana, ambao ulikuwa unapelekea kuishiwa damu mara kwa mara, na huo ndio ugonjwa uliomchukua baba yetu. Pole sana Magi, baba yenu apumzike mahali pema peponi. Nini kilichotokea hadi nyinyi mkakosa sehemu ya kukaa? Baada ya mazishi ya baba, tulichoruhusiwa kuchukua katika ile nyumba ni nguo zetu pekee. Tulifukuzwa kama mbwa, hatukupewa kitu chochote kile zaidi ya nguo zetu tu, na kuanzia hapo maisha yetu yalivurugika. Hatukuweza tena kuendelea na shule, kila mmoja ndoto yake ikazimika. Wewe umesoma hadi stage gani? Nilikuwa chuoni mwaka wa pili na mdogo wangu pia alikuwa chuoni mwaka wa kwanza. Yaani kiukweli namkumbuka sana baba yangu. Angekuwepo angetusaidia, hayo yote yasingetokea. Ndani ya huo mwezi mmoja tu tumepitia vitu vingi vibaya vinatisha. Kila nikikumbuka nazidi kuogopa, vinaniumiza. Pole sana Magi. Nilijikuta nimemkumbatia Magi ili kumtuliza asiendelee kulia. Nilimtuliza Magi kifuani kwangu, nilimbembeleza hadi akanyamaza. Alisinzia katika kifua changu. Taratibu na mimi usingizi ulianza kuninyemelea. Nilimkumbatia vizuri, tukawa tumesinzia hapo sebleni. Nyumba yangu ilikuwa ni ghorofa mbili, wageni wote pamoja na wafanyakazi walikaa floor ya chini. Mi pekee ndo nilikuwa naitawala floor ya juu. Tulilala pale sebleni na nilikuja kushtuka saa 8 za usiku baada ya kuhisi ni kama kuna mkono unanipapasa. Nilihisi ni kama kuna mtu ananishika kwa nguvu mwilini mwangu hadi nilianza kupandwa na hisia. Niliyafungua macho yangu haraka, pembeni yangu alikuwepo Magi. Alikuwa amenishika vyema, alinisogeza karibu yangu zaidi. Hapana, hapana, msimfanyie hivyo mamangu, msimshike mdogo wangu, acheni, tuacheni jamani, msitufanyie hivyo, hapana, msitubake. Aliongea Magi kwa sauti ya juu huku akiwa anajisogeza zaidi karibu yangu. Machozi yalianza kumtoka na ghafla alishtuka usingizini. Magi, oh, I'm sorry B, aliongea huku akitokwa na machozi. Pole, uko sawa kweli? Niko sawa, aliongea Magi huku akikimbia kushuka floor ya chini. Magi, nilimuita lakini hakuitikia. Alikimbia akaingia chumbani. Huyu binti ana matatizo gani? Mbona anaota ndoto za ajabu? Au alibakwa? Sijui nikamuite ili tuongee. Do, lakini sasa hivi ni usiku sana. Hebu ngoja nimwache apumzike tu. Niliingia chumbani kwangu lakini usingizi haukuja. Nilijikuta muda wote nafikiria juu ya Magi tu. Nilijiuliza sana ni kwa nini ameota ndoto ya ajabu kiasi kile. Au alihisi labda mimi nataka kumbaka, lakini mimi siwezi kufanya hivyo. Itabidi tu nitafute muda nimtoe out nione kama atalizungumzia hili. Usingizi ulinichukua nikaja kushtuka saa 1 asubuhi. Ah, niamke sasa niwahi kazini mimi. Baada ya kujiandaa nilichukua simu yangu ili kuangalia ni nani kanitafuta. Good morning B, how was your day? Message ilitoka kwa Magi. Nilijibu haraka haraka, nilihisi huenda nitakuwa nimechelewa kujibu. Niko poa Magi, umeamkaje? Hakujibu, nilisubiri kama dakika 5, nikaona kimya. Niende zangu kazini mie nisije nikachelewa. Nilichukua briefcase nikafunga chumbani kwangu, nikawa nashuka chini. Kabla sijafika floor ya chini, nilikutana na Magi akiwa anapandisha ngazi kuja juu. Oh B, good morning.
Nimekuandalia kiamsha kinywa. Wow, asante sana. Asante Magi. Twende ukanywe basi. Da, nikiangalia muda tayari nishachelewa. Tena nimechelewa kama dakika 10 hivi. Lakini naanzaje kumkatalia Magi na wakati kaandaa chakula kwa ajili yangu? Du, au yeye kashanipenda naye. Amewezaje kupoteza muda wake kuniandalia mimi chakula? Ah, hmm. Ah, Magi, kuna mteja msumbufu sana. Hii ni mara 20 ananipigia simu. Bi, aliniita Magi kwa sauti fulani hivi. Sauti hiyo ilinifanya nishtuke kutoka katika ulimwengu mzito sana wa mawazo ambao nilikuwa nikiwaza nile au nipotezee. Lakini hata hivyo sijazoea kula asubuhi. Lakini wacha tu nikaonje ili nisije nikamkwaza. Bi, please, nimeandaa kwa ajili yako. Sawa Magi, kaweke mezani nakuja. Magi alipeleka chakula mezani, mimi nikawa namfuata nyuma yake. Nilivutiwa tu na tembe yake ambayo ilifanya akili yangu na mawazo yangu vyote vikawa vina imani, yani vinaleta picha na kuimagine laiti Magi kama angekuwa mke wangu. Alipanga chakula na baada ya hapo alinipokelea briefcase akaiweka pembeni. Aliniomba chakula nikile, basi akakiombea na nikamwomba tule wote, alikubali. Baada ya kiamsha kinywa nilinawa chapu, muda ulishaniacha. Simu za bosi zilizidi kuingia. Nilichukua ile briefcase nikaanza kuondoka. Ah, bi samahani kidogo. Bila samahani. Naomba nikutengenezee kola yako. Ah, ni sawa, ni sawa bila shaka. Magi alinisogelea kwa karibu, alichukua ile briefcase akaiweka mezani. Baada ya hapo alinitengeneza kola yangu. Subiri hapo hapo. Aliongea Magi huku akishuka ngazi na kukimbia kuelekea chumbani kwake. Alirudi na kitana, akanichana nywele zangu, akaniweka sawa, na baada ya hapo aliomba nisaidie kubeba briefcase yangu hadi kwenye gari. Tuliongozana hadi kwenye gari. Nilimwaga nikawahi kazini, lakini njia nzima nilidrive huku nikiwa na smile. Kabla sijafika ofisini iliingia message, take care Abby, drive safe. Ala, nilitafuta sehemu nikaegesha gari pembeni, nikateremka, nikaanza kutembea tembea huku na kule, huku nikiwa na smile usoni kwangu. Da, kumbe waliooa ndio wanafaidi hivi, kumbe ndo inakuwa hivi. Najiona nikioa hivi karibuni. Ndo unakuwa unajaliwa hivyo na mwanamke wako yani. Hmm. Alinitengenezea kola yangu vizuri, alizichana nywele zangu, alafu kaziweka sawa na ananiambia niwe makini barabarani. Sasa niendeshe kwa usalama. Da, au naye anajisikia vile ninavyojisikia. Bosi, wale wachelewaji wa kiwanda cha kusafisha dhahabu wale wawekezaji kutokea nchini Kenya tayari wako hapa. Kikao kilitakiwa saa 2:30 asubuhi, hadi sasa hivi saa 4 wanataka kuondoka na bado haujafika bosi. Ilikuwa ni message kutoka kwa sekretari wangu. Angalia sasa, hadi nimeshasahau kama nilikuwa naelekea kazini. Da, hello Careen, niandalie kikao na hao wawekezaji saa 5 kamili, waweke sehemu nzuri, kisha wahudumie vinywaji. Nitafika hapo chap. Nilirudi kwenye gari nikadrive chap kuelekea ofisini. Saa 4:59 nilikuwa ofisini tayari. Good morning. Bosi, good morning. Good morning. Good morning everyone. Niliwasalimia kwa pamoja wafanyakazi wangu huku nikiwa na smile. Kila mmoja alishangaa ofisini hapo. Bosi, are you okay? Aliniuliza Lisa huku akiwa ananifuata nyuma nyuma kuelekea ofisini kwangu. Niko very mwa. Siku ya leo ni siku itakayobaki katika kumbukumbu zangu. Kiukweli nina furaha sana, mnaweza kuandaa party mkitaka ili tu tuenjoy hapa ofisini. Ha. Wow, huenda na mimi leo itakuwa ni siku yangu ya furaha kuliko siku zote. Aliongea Lisa huku akiwa anachukua peni na karatasi. Aliinama mezani kwangu, akaandika ujumbe na baada ya hapo aliniwekea kile kiujumbe juu ya files ambazo nilizotakiwa kuzipitia. Alitaka kabisa niusome ujumbe wake kwanza kabla ya yote. Alinisogelea akanitia kisi la shavuni na baada ya hapo Alinikonyeza, then aliondoka kwa mwendo wa kujibebisha, kujishebedua. Nilichukua kile kijiujumbe cha Lisa nikakisoma. Ilikuwa imeandikwa hivi: Brian, natamani unisamehe makosa yangu ili tuanze upya. Nakupenda na hilo unalijua. Nilishajutia kwa kile nilichokifanya. Please darling, kwa kuwa leo ni siku yako ya furaha, naomba usiharibu. Nifanye na mimi niwe mwenye furaha. I love you so much baby. Mwah. Huo ulikuwa ujumbe kutoka kwa Lisa, mwanamke aliyenifanya niwachukie wanawake. Lisa alijua kuniumiza. Alijua kunifanya boya. Sitaki kabisa kuharibikiwa. Sitaki kuharibu pia mudi. Sitaki kumwaza kabisa huyu shetani. Bosi, unaweza kuanza kikao sasa. Nimeshaandaa kila kitu. Wow. Asante sana Careen. Waruhusu wawekezaji wengine tuendelee na kikao. Na before uondoke, wait kidogo. Kuna ujumbe nikupatie, mfikishie Lisa. Nilichukua peni na karatasi nikamwandikia Lisa ujumbe kama ifuatavyo. Lisa, nilikupa nafasi ukaichezea. Kwa sasa kilichokuweka hapa ofisini ni kimoja tu, tena nilifanya tu kama kukusaidia. Hapa ofisini upo kwa ajili ya kazi tu na si vinginevyo my dear. Naomba nikutaarifu ya kwamba kosa moja tu litakufukuzisha kazi. Sikukuweka hapa kwa ajili ya kuchunguza kama unajutia makosa yaliyotokea au ulionifanyia mimi. Hapana, nilikuweka tu ili mradi ufanye kazi, upate kipato chako, upate pesa ya kukusaidia wewe na huyo mtoto. Acha kabisa ujinga. Hakuna siku ambayo moyo wangu utakurudia wewe. Baada ya huo ujumbe nilimkabidhi Careen ambaye ni sekretari wangu aufikishe kwa mlengwa. Tayari habari za Lisa zilinitoka na kunitoa kwenye mudi. Nilianza kukumbuka maumivu niliyopitia alionipitisha huyo mwanamke. Nilimpenda kuliko hata vile nilivyojipenda mimi. Nilichukua pesa zangu nikamlipia yeye ada chuoni ili mradi tu apate kile yeye anachohitaji. Nilimpangishia nyumba nzima. Nilijitambulisha kwa wazazi wake. Wazazi wangu niliwaambia ni rafiki yangu pamoja na ndugu zangu pia. Kila sehemu nilienda naye. Sikutaka kabisa kumficha. Nilijiweka wazi kwa sababu upendo wangu kwake ulikuwa mkubwa sana. Nilimvisha hadi pete ya uchumba, nikamnunulia gari ya kutembelea, vitu vingi vya thamani kubwa nilimnunulia yeye. Nilimpa mapenzi yangu yote, yaani sijui nisemeje, lakini yeye aliishia kuniumiza tu. Nilijikuta nadondosha chozi, ile kauli yangu ya zamani ikanirudia tena mdomoni mwangu. Nawachukia wanawake, siwezi kupenda tena, naogopa kuumizwa kwa mara nyingine. Upande wa pili mlango uligongwa, nilijifuta machozi, nikajiweka sawa, na baada ya hapo niliwaruhusu wawekezaji kuingia. Kikao kilianza. Niliomba radhi baada ya yote kwa sababu niliwaweka sana. Kikao kiliendelea na tulifika mwafaka. Tukasaini na mikataba na baada ya hapo tulihitimisha na wageni waliondoka. Ofisini kwangu nilibakia peke yangu tu nikiwa nimesimama, nimeinamisha kichwa. Kiukweli nilikuwa na huzuni sana, ilibidi nikae. Huzuni hiyo ilinifanya niwakumbuke wazazi wangu waliopotea maisha kwa ajili ya gari. Nilijikuta nawaza mambo mengi, niliwaza mambo mengi sana, lakini yote yalikuwa ni mabaya tu. Hatimaye siku yangu niliyokuwa nimeianza kwa wema ikawa imeshaharibika kabisa. Nilizima simu yangu, sikutaka kabisa kuwasiliana na yeyote. Nilitoka ofisini nikaelekea parking. Niliingia kwenye gari, lakini kabla sijaondoka, mbele ya gari yangu alisimama Lisa. Niue tu kama huwezi kunisamehe basi. Sioni hata thamani ya kuendelea kuishi hapa duniani kwa sababu ninaendelea tu kuteseka. Najutia Brian, Ni bora uniondoe duniani nikapumzike, ili wewe ubarikiwe na ubakie na amani hapa duniani. Aliongea Lisa huku akiwa anabubujikwa na machozi. Hivi mwanamke ni kichaa eh? Anawezaje kusimama mbele ya gari yangu hivi? Ningeomba gari lisingekuwa na breki. Niliondoa gari bila kutizama mbele wala chochote, si ningemgonga mimi. Niliinamisha kichwa changu kwenye sakafu, lakini nikainuka nikaingia kwenye gari tena, nikainamisha kwenye usukani wa gari, nikaanza kulia. Ukweli ni kwamba Lisa alinikosea sana, lakini huwa siwezi kuvumilia, siwezi kuvumilia kuiona machozi yake, yaani huwa sitaki ateseke kabisa, na hiyo ndo sababu iliyonifanya nimpe ajira katika kampuni yangu, hata licha ya kwamba alinitenda vibaya mno. Nampenda. Ni kwa nini sina ujasiri? Nampenda. Ni kwa nini sina ujasiri wa kumwangalia akiwa anateseka? Au ameniroga? Embu leo naomba nimwache aliye wee, akitosheka ataniacha niendelee na safari yangu. Lisa aliendelea kulia na kuomba msamaha huku akiligonga gari langu, lakini sikuongea chochote. Mshenzi sana huyu mwanamke, anadhania siku zote mimi nitaendelea tu kuwa dhaifu kwake. Wacha alie, lakini leo siwezi kulifuta chozi lake hata mara moja. Lisa alikuja hadi kugonga kioo cha gari, lakini nilimute. Ilifikia hatua nilinyamaza. Nilimuita mlinzi nikamwambia niondoke tu na niondolee hiyo kero. Mlinzi alimshika Lisa taratibu, alimuondoa. Nilidrive gari na mwanzoni nilikuwa niko vizuri, mawazo yalikuwa yametawala tu, nikielekea sehemu wanakouzia mashada. Nilimnunulia mashada nikawa naelekea kule makaburini walikozikwa wazazi wangu mara nyingi, na muda mwingi nikiwaga na huzuni huwa naenda kwenda kuongea na wazazi wangu. Nikifika pale makaburini nikateremka, nikazunguka nyuma kwenye buti ili niyatoe mashada, lakini kabla sijafungua buti, nyuma yangu ilisikika muungurumo wa kitu. Niligeuka ili kuangalia ni nani huyo. Sikuamini macho yangu yalichokiona, sikuamini kabisa. Niliishiwa nguvu, sikutegemea tena kulifungua buti. Mikono yangu ilianza kuvibrate, mwili ulikuwa unatoka jasho. Nilibakia nimesimama bila kujua kipi nifanye. Unafikiri Brian ameona nini hicho kinachomfanya ahisi hali ya taharuki tena maeneo ya makaburini? Ili kuyajua yote hayo, basi usikose kufuatilia simulizi hii yenye kusisimua na kutisha na huzuni ndani yake, lakini pia inaburudisha. Tukutane kwenye sehemu ya pili ya simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Mwamba. Usisahau, mimi naitwa Careen Steve ambaye anapatikana kwa simu namba 0621316026. Bye.